Shirika la Afya Duniani WHO limesema mlipuko unaoshukiwa kuwa wa virusi vya ugonjwa wa Marburg umewaua watu 4 katika mkoa wa Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania. Taarifa ya shirika hilo iliyochapishwa mtandaoni imesema kuwa mnamo tarehe 10 Januari mwaka 2025, WHO ilipokea ripoti za kuaminika kutoka kwa vyanzo vya ndani kuhusu visa vinavyoshukiwa vya ugonjwa huo katika mkoa wa Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania. Watu 6 walioripotiwa kuathiriwa na virusi hivyo, 5 kati yao walikufa. Matukio yaliyo na dalili zinazofanana za maumivu ya kichwa, homa kali, maumivu ya mgongo, kuhara, kutokwa na damu au kutapika damu, udhaifu wa mwili na katika hatua ya baadaye ya ugonjwa wa kutokwa na damu kwa nje, yani kutokwa na damu kwenye matundu. Serikali ya Tanzania haijatoa taarifa yoyote kuhusu mlipuko huo na BBC inaendelea na juhudi za kutafuta mamlaka za nchi hiyo. Hata hivyo, taarifa ya WHO imekuja siku mbili baada ya Wizara ya Afya ya Tanzania kukanusha taarifa iliyosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu mlipuko wa ugonjwa usiojulikana katika mkoa wa Kagera. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema katika ukurasa wake wa X kuwa WHO imetoa msaada wake kamili kwa serikali ya Tanzania na kwa ajili ya jamii zilizoathirika. Tunapendekeza nchi jirani kuwa macho na tayari kudhibiti kesi zinazowezekana kutokea. Hatupendekezi vikwazo vya usafiri au biashara na Tanzania kwa wakati. Kwa mujibu wa taarifa ya WHO, hadi kufikia Jumanne tarehe 11 Januari mwaka 2025, watu 9 walioshukiwa waliripotiwa ikiwa ni pamoja na vifo 4 katika wilaya mbili, Biharamulo na Muleba. Sampuli kutoka kwa wagonjwa wawili zimekusanywa na kupimwa na maabara ya kitaifa ya afya ya umma na matokeo yanasubiri kuthibitishwa rasmi. Wahudumu wa afya wamejumuishwa miongoni mwa kesi zinazoshukiwa kuathiriwa, ikiangazia hatari ya maambukizi hospitalini. Chanzo cha mlipuko huo kwa sasa hakijajulikana, ripoti ya WHO imeeleza. Kuripotiwa kwa kesi zinazoshukiwa za mlipuko wa virusi vya Marburg kutoka wilaya mbili zinaonyesha kuenea kwa kijiografia. Kuchelewa kubaini kwa mlipuko huo na kutengwa kwa waathirika pamoja na ufuatiliaji unaoendelea wa mawasiliano inaonyesha ukosefu wa taarifa kamili ya mlipuko wa sasa. Kesi zaidi zinatarajiwa kutambuliwa. Wilaya ya Bukoba mkoani Kagera ilikumbwa na mlipuko wa kwanza mwezi Machi mwaka 2023. Mlipuko huo mnamo Machi mwaka 2023 ulidumu kwa karibu miezi miwili, watu 9 wakithibitishwa kuambukizwa ikiwa ni pamoja na vifo 6. Mkoa wa Kagera pia unapakana na nchi ya Rwanda ambapo ugonjwa huo ulilipuka kutoka Septemba mpaka Disemba mwaka jana, ambapo watu 65 walipata maambukizi na 15 kufariki dunia. Hata hivyo, WHO haijahusianisha mlipuko wa Rwanda na mlipuko unaoshukiwa kutokea Kagera kwa sasa. Kulingana na Umoja wa Mataifa, virusi vya Marburg ambao ni sawa na virusi hatari vya Ebola viligunduliwa kwa mara ya kwanza baada ya watu 31 kuambukizwa. 7 kati yao walikufa mnamo mwaka 1967. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.